Our visitors are largely AIC adherents. Kindly pray for us.
Bow down for a word of prayer. Our Heavenly Father, we want to thank you for this morning. It's a very special morning for us. We are here as a Bar Union family, and you have graced us with visitors from the Deputy President's office. As we begin this program, shower us with your Holy Spirit. Be with us in Jesus' name I pray and believe. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you very much, Mr. Udo, for praying for us. I want to take this opportunity and recognize the presence of Honorable Sudi in our midst, plus your entourage. We really appreciate you for coming and visiting us to see our students. We cannot take it for granted. May God bless you so much. Students and visitors, those who are present here, teachers, I want to take this opportunity and say that God himself has come again to visit us. To receive visitors is a blessing. We have already had a brief meeting with the MP, and the MP wanted to know the needs of this school. And I think that is the direction that we want to go. And I told the MP that the number of our students has swollen beyond our facilities, and currently many of our students are really squeezed in the few classes, few classrooms that we have. And so with the advice of the principal, I informed the MP that we currently need urgently 4 classrooms. If we had 4 classrooms, many of our students will sit comfortably and teachers will have it easy to attend to the individual needs of our students. I also told the MP that many of our students who come from humble families and are still currently having large balances of lunch fee. Many of them are still having large balances. And so some are worried that they will not do exams towards the end of the term. And I asked the MP if there is something, it will go to help keep the students in school without having to worry about lunch. Can you clap for that? We also have very, very dedicated teachers here, a team of 40 teachers, a team of 13 support staff. If there was a cup of coffee, a cup of tea, they would also really appreciate as the kids take their lunch, they will also take their coffee. And thank you very much. I want to say that we appreciate that Honorable MP, when you come, you talk about the immediate needs, the dire needs of the people that you meet. And I think this touches the people at a personal level. That is the policy that will lift us out of the problems that we currently have. I want to take this opportunity without much ado and allow you maybe to address us kindly. Thank you.
Bas, mwalimu mkuu ama deputy na walimu wote, viongozi wa shule hii na wanafunzi, hamjambo? Umekunywa chai? Ndio hamna sauti. Mambo? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Hebu kila mtu anisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nimefurahi sana. Najua jana tulikuwa tumetembea eneo hili tukiwa na naibu wa rais. Unajua naibu wa rais wa Kenya? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ako na jina mingi. Mnajua gani? Mnajua Hustler? Mnajua Bottom Up? Mnajua William Ruto? Nyinyi mko mbele. Na vile tulikuwa tunapita hapa jana, tulikuwa tumetoka kwa mkutano hapa Tukiteremka namna hii tukaona wanafunzi wachache pale kwa gate, na akasimama akawasalamia, si ndio? Wenye walipatikana, lakini hamkuwa wote. Na vile aliona hii shule akanituma, akaniambia asubuhi uende usalamie wanafunzi. Mnasipokea hiyo salamu? Mnapokea salamu? Good. Alafu ya pili, mimi nataka niwashukuru sana. Nimesikia mko na challenges ndogo ndogo, lakini shukurani kubwa, nyinyi si among wale wanachoma shule, si ndio? Mmenielewa kweli? Nataka niwa encourage na mnisikize vizuri. Ukiona mimi nikisimama hapa, unajua nimesikia mwalimu mkuu akisema ati kuna wanafunzi hawana pesa ya lunch. Unajua mimi ninaelewa hiyo. Ninaelewa kuna mtu ukimwambia unasikia njaa anaelewa. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia unasikia njaa haelewi, si ndio? Lakini mimi nimekuja hapa na tunaelewa njaa inasema nini, ama njaa ni kusema nini. Nyinyi nataka niwaombe msome kwa bidii, msifuate tabia ama msiangalie television uone kuna shule ilichomwa mahali fulani, hata hiyo mfikirie kwa kichwa yenu. Mimi nataka niwaambie, kama nyinyi mnaogopa Mwenyezi Mungu na mnaamini Mwenyezi Mungu na nyinyi wenyewe mnaamini mnataka mkue na future mzuri, kesho wengine watakuwa lawyers, kesho wengine watakuwa hata rais, na wengine watakuwa MPs kama sisi. Ni lazima uwe na self discipline, nidhamu yenye inatoka kwako wewe mwenyewe bila mwalimu. Ndio nataka niwaambie pongezi sana, kwa sababu nilifika hii shule nikasikia hata gate haijaguswa. Nyinyi ni waaminifu, si ni kweli? Mtakuwa waaminifu mpaka mmalize shule kabisa, mtachunga hao walimu. Unajua heshima ni two way traffic. Mkiheshimu walimu, pia walimu watawaheshimu, si ndio? Na ndio unaona watu wengi huwa wanafaulu, wala wanakuanga na nidhamu mzuri. Ndio nataka niwaambie, mimi nimefurahi sana kwa sababu nyinyi shule yenu imechungwa, shule yenu iko imara, na nimeona vile mmerespond, inamaanisha nyinyi mko na mpango mzuri, si ndio jameni? Na msikuwe na wasiwasi. Nimesikia kuna wenye wameshindwa hata kulipa lunch. Hata mimi mkiniona hapa sikuwa naweza hata kulipa chai, wachana na lunch. Tunaelewana? Si mnasikia bottom up? Sasa mimi ni bottom up. Mimi nilianzia huko chini kabisa. Na msijidharau ati wewe unatoka kwa nyumba ya single mother ama unatoka kwa nyumba yenye hamuna wazazi wote ama hamuna fees. Kuwa na imani na mfanye bidii na mtafika ama utafika penye unataka kwenda. Tunaelewana? Na ndio unaona sisi tumekuja hapa asubuhi sana kama hatujaanza ile ingine ya bottom up huko town, kwa sababu tuliahidi tutapitia hapa, na nimekuja asubuhi kuwasalamia, na vile nimesikia mwalimu mkuu amesema, mimi mwalimu mkuu mimi ni mtumwa, mimi ni mtu wa mkono, mimi ni mjumbe wa kule Eldoret pale inaitwa Kapseret, lakini nikiwa hapa leo mimi ni mtu ya mkono wa naibu wa rais. Yeye amenituma akaniambia nikuje msalamia wanafunzi na niwaletee pesa kidogo, na hiyo pesa kidogo tumeongea na mwalimu mkuu kwa sababu yeye anataka madarasa 4. Nitaenda nimwambie, alafu yeye ataona atajipanga, na yeye sio mtu wa kusahau. Ule mtu ni mtu wa kusema na kutenda.
Na kutenda.
Umesikia hiyo wanafunzi? Kusema sio watu wa story.
Na kutenda.
Unajua kuna watu wa story. Nyinyi mnajuanga watu wa story? Wanaongea story mingi na Kiingereza mingi yenye haina maana. Tunaelewana? Ama hawajai kuja shule hii watu wa Kiingereza mingi yenye haina maana? Hawajai kuja?
Sasa kumbe sisi ni wazuri, tulikuwa tunapita tu na tumekuja. Sasa mtaambia nini wazazi? Mtaambia nini wazazi wenu? Mtaambia Asla. Unaambia Asla alikuwa area na akatembea kwa shule yetu na akatuletea pesa ya lunch. Hebu acha kwanza niwapatie hiyo pesa ya lunch ndio muelewe. Sasa nataka msikize. Kwa wale wanafunzi nimesikia ya kwamba hawakuli lunch ama wamefukuzwa kwa sababu ya lunch. Mimi nataka huyu mwalimu waende wakae chini wafanye hesabu ya shilingi 250,000. Hiyo ni ya wanafunzi, si ndio? Alafu 50,000, unajua hata hawa ni hustlers. Hawa walimu wenye ni hustlers pia. Watu ni wa bottom up. Unajua maneno yote sasa ni bottom up. Tukipata kidogo tuna share. So 250,000 ni ya wanafunzi, 50,000 ni ya walimu, hii ni shilingi 300,000. Si ndio? Ndio msiende nyumbani msifukuze hawa kwa sababu ya lunch. Lakini mwalimu pia mkuwe wangwana. Wenye hawana lunch mfanye ukarabati. Nyinyi mnajua ukarabati ni kusema nini? Usifukuze mtu ule amekosa lunch. Mfanye tu ukarabati namna hii namna hii. Ni shida wako naye ama namna gani? Sio kupenda kwenu ama si ni kweli? So mnanikaribisha nirudi siku nyingine? Wangapi wanachukua kura mwaka hii? Hapana, ni uongo. Lakini si wanasemanga safari ya kesho unapanga leo. So si 2027 tutakutana. Lakini muende nyumbani mwambie mama Asola ako area. Mwambie William Ruto alitembea hivi jana akapita hapo namna hii namna hii. So muangalie maneno yake ama namna gani? Au mnataka watu wa story mingi na Kiingereza mingi? Mnataka watu wa kutenda? Wa kusema na kutenda. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana na nitarudi tena.